Unalizungumziaje? Lete habari.
Katika maisha siku zote lazima muwe na tofauti wa mitazamo. Kwa hiyo utofauti wa mitazamo ndio ukamilifu wa maumbile. Huyu anajua hiki, huyu anajua hiki, huyu anaeleza hivi, huyu anaeleza hivi. Kutofautiana katika mambo ni hali ya kawaida. Hata Mtume katika hadithi zake wako maswahaba baadhi wametofautiana kwenye mambo, na ndio maana leo kuna watu wanaswali 29, kuna watu wanaswali 30, wengine wanatangulia, wengine wanawahi. Tatizo ni uelewa wa mambo, tunakutofautiana ni kanuni ya maumbile. Kwa hiyo kila mmoja anaweza kwa mtazamo wake. Siwezi kupinga mtazamo wa mtu vile anavyojua, lakini mi najaribu kueleza kile ambacho mi nakiona ni sahihi na naamini ni sahihi, na mi kanuni yangu huwa ni kusimamia kile ninachokiamini. Huwa siangalii nani kasema nini, naangalia mimi naaminije hicho kitu na naweza kupata ushahidi gani kuthibitisha hicho ninachokisema. Kwa hiyo hilo la kwanza. Lakini la pili, inawezekana mtu anani misunderstand, hiyo nayo imo katika maisha. Kwa hiyo kumisunderstand mtu kwa kusikiliza maneno, anaweza akafika mahala akatoa fatwa ambazo anaziona yeye zinastahili. Kimsingi maisha yaendelee, hiyo ndo kawaida ya kimaumbile.
Kwa hiyo haikushtui hiyo.
Hata kwa bahati mbaya, kwa sababu mimi naendelea na maisha yangu kama kawaida. Kama leo watu wanahitalafiana juu ya mwandamo wa mwezi na watu wanapigana vijembe kila kukicha, zaidi ya miaka 1400 imepita. Tarajia tu katika maisha yako mambo utatofautiana na watu. Swala la majini ni swala ambalo watu wengi wamepungukiwa nalo kwenye swala la elimu, kwa sababu shida kubwa ya makundi makubwa ya watu wanaamini majini wote mashetani, na ndio maana mtu anaona tabu kuona kwamba jini anaweza kuwa hivi au vile, kwa sababu kila watu, baadhi ya watu wanaamini kila jini ni shetani, na hilo ni tatizo jingine ambalo jamii nyingi inalielewa hivyo. Kwa hiyo sioni kama kuna sababu yoyote ya kusema chochote katika hili, lakini wazungu wana kitu wanaita black magic and white magic. Unaposikia habari ya black magic na white magic, hivyo ni vitu ambavyo vina asili, yani vitu ambavyo vinatoka katika uhalisia kwenda kwenye tafiti, alafu vinakuwa science. Uhalisia, tafiti, alafu science. Vitu vyote ambavyo vinatajwa kama white magic, yani vitu vinavyotengenezwa kama white magic, ni vile ambavyo vinafanyika impossible katika akili ya mwanadamu, haikubaliki. For example, simu, matumizi ya simu, yani mtu anawezaje kupiga simu hapa ukamsikia mtu wa Marekani, unawezaje kupiga simu hapa ukamuona mtu wa Uingereza na kadhalika. Hiyo inaitwa white magic ambayo imetumika ikafanyiwa research, research ikazaa sayansi. Lakini leo ukimuuliza mtaalamu mwanachuoni wa dini, wengi wao ukimuuliza nini kinafanya simu iweze kucontact mawasiliano kutoka eneo kwenda eneo, wengi wao hawana elimu. Lakini ukiangalia in deep, lazima utakubali kuna nguvu ya majini katika kusambaza sauti, kwa sababu wao ndo wanaweza kuitumia hewa na usambazaji wa sauti. Wasome tu vitabu vya black magic na white magic, wataona hayo maajabu na namna inavyotumika viumbe hao katika kutengeneza sayansi na kuleta mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Japo bahati mbaya sana sisi wengi tumeng'ang'ania tu kusoma upande mmoja, hatutaki kusoma upande wa pili. Sasa kama utasema matumizi ya vitu hivyo ni matumizi ya majini katika kila jambo ni haramu, basi matumizi ya simu automatically yatakuwa haramu, kwa sababu connection zote za simu zina nguvu ya majini, na ndio unaweza kuona picha au kusikia sauti. Soma white magic and black magic. Sasa utasema simu nayo matumizi yake ni haramu, au kwa sababu katengeneza mzungu ka modify. Sasa hiyo ni elimu, bado watu wanahitaji kuelimisha. Kwa hiyo mtu akiwa anasema hili si sawa, anyway ndio uwezo wake umefikia hapo, lakini bado naamini watanielewa. Sio tu watanielewa, nataka nikwambie kitu Saimu. Miaka 50 ijayo kuna watu watatafuta kichwa changu watake kukiona, yani watatamani kukifanyia research waone huyu mtu alikuwa na akili gani za mazile wakati anasema yale, na sasa ndio yanakuja kutokea. Kwa sasa ni ngumu sana. Hata wakati Mtume sasa wakati anafundisha kwamba mtu anaweza kupanda kwenda mbinguni akaenda kuona yaliyopo mbinguni, akili ilikuwa sio, yani hakuwa mtu alikuwa na